Alinijia rafiki kaniita jina langu, kanambia nini hiki chajiri kwako na kwangu, mbona wanatudhihaki tukienda wangu wangu, tumesikia twatii hatuna cha kujadili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mahmud Shafii Abdul, natoka katika tawi la Nachingwea, mkoa wa Lindi. Nataka nielezee faida ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Siku moja alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sahaba wake, walikuwa katika safari. Wameenda, jua lilikuwa kali sana, wakawa wamepumzika kwenye mti. Wamepumzika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amechukua upanga akawa amechomeka kwenye mti, na yule sahaba wake alikuwa anazunguka zunguka kufanya ulinzi. Sasa akaja mtu mmoja amefika, akaa amechomoa upanga, akamwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, nani atakuokoa kwa huu upanga? Akasema Mtume, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeniokoa. Yule mtu akaanza kutetemeka, ametetemeka, upanga akauangusha chini, Mtume akauokota. Na yeye Mtume akauliza, je, nani atakuokoa kwa huu upanga? Akasema, yule aliyeshika upanga anaweza akaniokoa. Mtume alimuuliza, je, wewe hujapata mafundisho kutoka kwangu kwamba atakuokoa Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amemsamehe yule mtu. Yule mtu akawa ameendelea na shughuli zake.
Chajiri kwako na kwangu, mbona wanatudhihaki tukienda wangu wangu, tumesikia twatii hatuna cha kujadili.